Njema. Vile vile nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa umahiri wako mkubwa wa kuliongoza bunge hili tukufu ukisaidiwa na Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wenye viti wa bunge letu. Mheshimiwa Spika, nawashukuru sana pia waheshimiwa wabunge wenzangu kwa michango mizuri walioitoa kwa kuzungumza hapa bungeni na wengine kwa maandishi wakati wa mjadala na hoja mbalimbali zilizowasilishwa na serikali kwenye mkutano huu. Napenda kuhakikishia kuwa serikali imepokea michango yenu na itazingatia katika kuboresha utekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi pia kutoa pole kwa familia ya mwanasiasa mkongwe Mzee James Mapalala aliyefariki dunia tarehe 23 Oktoba mwaka 2019. Hali kadhalika nawapa pole Watanzania wenzangu waliopoteza ndugu, jamaa na marafiki na wengine kupata ulemavu katika matukio mbalimbali ikiwemo ajali za barabarani, maporomoko ya udongo kwenye migodi na mafuriko. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aziweke roho za marehemu mahala pema peponi na awape nafuu majeruhi waweze kupona haraka. Amina. Mheshimiwa Spika, mvua zisizo za kawaida zilizoonyesha nchini kati ya mwezi Oktoba na Novemba mwaka huu 2019 zimesababisha vifo, majeruhi, uharibifu mkubwa wa mali na miundombinu ya barabara na madaraja. Mikoa ya ukanda wa Pwani na Kaskazini ndio iliyoathirika zaidi. Serikali kwa kushirikiana na wananchi kwa maeneo husika imeendelea kuchukua hatua za dharura kuhakikisha kwamba inarejesha mawasiliano ya barabara zilizokatika au kuharibika na mvua ili kuwawezesha wananchi kuendelea na shughuli zao za maendeleo kama kawaida. Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu waheshimiwa wabunge wamepata fursa ya kuuliza maswali ya msingi 124 na maswali 374 ya nyongeza ambayo yalijibiwa na serikali. Aidha, maswali 7 ya papo kwa papo yalielekezwa kwa Waziri Mkuu na aliweza kuyajibu. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine, waheshimiwa wabunge walipata fursa kuujadili mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 7 wa mwaka 2019 uliowasilishwa na serikali katika mkutano huu. Aidha, mswada wa sheria za marekebisho ya sheria mbalimbali namba 8 ya mwaka 2019 ulisomwa kwa mara ya kwanza katika mkutano huu vile vile. Mheshimiwa Spika, niwashukuru tena waheshimiwa wabunge wenzangu kwa michango yao mizuri wakati wa kujadili mswada huu ambao ulikuwa muhimu. Serikali itaifanyia kazi maoni na ushauri uliotolewa kwa lengo la kuhakikisha kwamba utekelezaji wake unawanufaisha wananchi wote hapa nchini. Mheshimiwa Spika, pia niwapongeze waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri kwa kazi mzuri ya kuwasilisha hoja mbalimbali za serikali pamoja na mswada wa maazimio yaliyojadiliwa katika mkutano huu, kujibu maswali na kutoa ufafanuzi wakati wa kujibu hoja za waheshimiwa wabunge. Aidha, nimpongeze mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na wataalamu wake kwa kazi mzuri ya kuandaa mswada iliyowasilishwa katika mkutano huu. Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu pia waheshimiwa wabunge walijadili na kuridhia maazimio 8 kama ifuatavyo. Namba 1, azimio la kuridhia mkataba wa kimataifa wa shirika la chakula duniani FAO wa kuzuia uvuvi haramu kupitia bandari ya nchi za nchi wanachama, Agreement on Port States Measures to Prevent, Deter and Eliminate Illegal, Unreported and Unregulated Fishing. Ya pili ni azimio la kuridhia kuanzishwa kwa ushirikiano wa kimataifa wa nishati ya jua, Framework Agreement on the Establishment of the International Solar Alliance. Azimio la tatu ni azimio la kuridhia marekebisho ya Kigali chini ya itifaki ya Montreal kuhusu kupunguza uzalishaji na matumizi ya kemikali jamii ya hydrofluorocarbons chini ya itifaki ya Montreal inayohusu kemikali zinazomong'onyoa tabaka la ozone, yaani Kigali Amendment on Phasing Down Hydrofluorocarbon to the Montreal Protocol on Ozone Depleting Substances. Ya nne ni azimio la kuridhia itifaki ya SADC kuhusu usimamizi wa mazingira ya maendeleo endelevu, yaani the Southern African Development Community Protocol on Environmental Management for Sustainable Development. Ya tano ni azimio la kuridhia itifaki ya kinga na maslahi ya diplomasia ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, yaani Protocol on Privileges and Immunities of the East African Community.
Azimio la sita, azimio la kuridhia itifaki ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mitandao ya teknolojia ya habari na mawasiliano, Protocol on ICT Networks. Ya saba, azimio la kuridhia itifaki ya marekebisho ya mkataba wa Marrakesh ulioanzisha shirika la biashara dunia, yani Protocol amending the Marrakesh Agreement establishing the World Trade Organization. Ya nane ni azimio la bunge la kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa utendaji uliotukuka kwa kipindi cha miaka minne ya uongozi wake. Na azimio la tisa ilikuwa ni azimio la bunge la kumpongeza Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Y. Ndugai, kwa uamuzi wake wa kulifanya bunge kutekeleza kwa vitendo dhana ya bunge mtandao, e-parliament. Hongera sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo mnafahamu, mkutano huu wa bunge ulipokea, kujadili na kuishauri serikali kuhusu mapendekezo ya mpango wa taifa pamoja na mwongozo wa kuandaa bajeti ya serikali kwa mwaka 2020 hadi 2021. Mpango huo unaokusudiwa kutekelezwa mwaka 2020 2021 ni wa tano na wa mwisho katika utekelezaji wa mpango wa pili wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano unaofikia mwaka 2016-17 hadi 2020-2021. Mheshimiwa Spika, nitumie vile vile fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, mbunge, waziri wa fedha na mipango, na Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, mbunge, naibu waziri wa fedha na mipango, kwa maelezo na ufafanuzi mzuri waliotoa wakati wa kuwasilisha na kuhitimisha hoja hiyo. Mheshimiwa Spika, katika utekelezaji wa mpango wa kipindi cha mwaka 2016-17 hadi robo mwaka ya mwaka 2019-2020, serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi madhubuti wa rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli imepata mafanikio mengi. Baadhi ya mafanikio hayo ni kama ifuatavyo. Moja, eneo la miundombinu ya usafiri kwa kuendelea na ujenzi wa reli na za kati kwa kiwango cha kimataifa, ununuzi wa ndege 11 kwa ajili ya shirika letu la ndege, kuongezeka kwa mtandao wa barabara za lami kutoka kilomita 7646 mwezi Juni 2016 hadi kilomita 8306 kufikia Juni 2019, kukamilika kwa ujenzi wa gati namba 1 namba 2 katika bandari ya Dar es Salaam na ujenzi wa meli ya MV Mbeya katika ziwa Nyasa. Lakini ya pili, miundombinu ya nishati, ambako tunaendelea na utekelezaji wa mradi wa kufua umeme wa maji kwenye mto wa Julius Nyerere unaotakiwa kuzalisha megawati 2115. Hii ni kuongeza upatikanaji wa umeme vijijini ambako jumla vijiji zaidi ya 8102 vya Tanzania bara tayari vimeunganishwa na kuendelea na maandalizi ya ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi Tanga hapa kwetu Tanzania. Lakini tatu, miundombinu ya elimu kwa kufanya ujenzi wa ukarabati wa miundombinu wa kufundishia na kujifunzia katika ngazi zote za elimu. Katika kipindi cha Januari hadi Juni 2019 kwa shule za msingi serikali imejenga madarasa 473, matundu ya vyoo 1405, nyumba za walimu 24 na kukamilisha maboma madarasa 2760. Kwa shule za sekondari serikali ilijenga madarasa 465, matundu ya vyoo 736 na nyumba za walimu 23 na kukamilisha maboma madarasa 2392. Serikali pia inaendelea kusomesha kwa wingi katika fani za ujuzi adimu na maalum kwa uanzishwaji wa kanda maalum za kiuchumi. Nne, kwenye miundombinu ya afya, ujenzi wa vituo vya afya zaidi ya 352, hospitali mpya za wilaya 67 na hospitali za mikoa 7 na kanda 3, kuanza maandalizi ya ujenzi wa hospitali 3 za Uhuru Dodoma, Tunduma Songwe na Ubungo Dar es Salaam, na upatikanaji wa dawa na vifaa tiba katika vituo vya kutolea huduma za afya umefikia zaidi ya 94% kote nchini. Haya ni mafanikio makubwa, Mheshimiwa Spika. Tano, kusogeza huduma muhimu kwa wananchi ikiwemo kuendelea na ugharamiaji wa elimu bila malipo na kuendelea na utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Na sita, ni miradi ya maji inayoendelea kujengwa nchi nzima na kuendelea na ujenzi na ukarabati wa miradi 653 ya maji vijijini ambayo ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Mheshimiwa Spika, mafanikio haya na pamoja yale yaliyozungumzwa hapa kwenye mchango wa kumpongeza rais wetu Dr. John Pombe Magufuli yanakwenda sambamba na utekelezaji wa maelekezo Yake Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kuhakikisha kuwa serikali inasogeza huduma muhimu za kijamii kwa wananchi pamoja na kuongeza uwajibikaji kwa viongozi na watendaji wanaotoa huduma kwenye maeneo yote nchini. Utekelezaji huo umefanikisha kuhamishwa kwa makao makuu pia baadhi ya halmashauri kwenda vijijini, kupeleka umeme vijijini, sambamba na kutuma rasilimali fedha moja kwa moja kwenye maeneo ya kutolea huduma kama vile shule, zahanati na vituo vya afya. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana Watanzania ambao wamekuwa wakiunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano katika kufikia mafanikio haya. Mheshimiwa Spika, vile vile nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru na kuwapongeza wafanyakazi wa serikali kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kujenga nchi yetu, huku pia tukiona mafanikio mbalimbali yanayofikiwa. Aidha, niendelee kuwasisitiza kutekeleza majukumu yao kwa weledi, uaminifu na uzalendo ili kuiwezesha nchi yetu kufikia malengo ya kujenga uchumi imara unaojitegemea na wenye kuweza kuhimili ushindani. Mheshimiwa Spika, sambamba na mafanikio hayo, mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2020 hadi 2021 utaendelea kutekeleza maeneo ya kipaumbele kama ifuatavyo. Mpango huo unazungumzia ujenzi wa msingi wa uchumi wa viwanda kwa kuimarisha sekta ya kilimo kwa kujenga viwanda vitakavyotumia malighafi inayopatikana nchini, lakini pia kuimarisha mashirika ya viwanda na kuanzisha kwa kuendeleza maeneo ya viwanda. Mbili ni kufunganisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu kwa kuweka mkazo katika kuimarisha upatikanaji wa huduma bora za jamii ikiwemo elimu, maji, afya, umeme na barabara. Tatu, ujenzi wa mazingira wezeshi katika kuendeleza miundombinu itakayosaidia maendeleo ya biashara na uwekezaji nchini, kuhakikisha kwamba Watanzania wenye sifa stahiki wanapewa kipaumbele katika kandarasi au ajira zinazotokana na utekelezaji wa miradi ya kimkakati. Na nne ni kuimarisha usimamizi na utekelezaji wa mpango wenyewe. Baada ya kutathmini na utekelezaji wa mpango wa pili wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano 2016 hadi 2017 na kufikia mwaka 2020 2021 kwa lengo la kuimarisha usimamizi na kuanza maandalizi ya mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano kutoka mwaka 2021 hadi 2022 na kufika mwaka 2025 2026. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kufanya maboresho makubwa katika sekta zinazogusa wananchi moja kwa moja na kuhakikisha kwamba matunda ya kukua kwa uchumi yanawafikia Watanzania wote popote walipo. Mheshimiwa Spika, matunda ya maboresho hayo yanayoendelea yanaonekana pia katika maeneo mengi. Ndani ya miaka 26 kuanzia mwaka 1991 92 hadi mwaka 2017 18, kiwango cha umaskini kwa mahitaji ya msingi kimeweza kupungua kwa asilimia 13. Kadhalika, umaskini wa chakula nao umeendelea kupungua kutoka asilimia 10 mwaka 2011 12 hadi asilimia 8 mwaka 2017 18. Mheshimiwa Spika, niwasihi waheshimiwa wabunge wenzangu na Watanzania kwa ujumla kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususani katika kipindi hiki ambacho amekuwa akichukua hatua za makusudi kuhakikisha kwamba anajenga uchumi imara, lakini pia kuboresha kipato na hali ya maisha wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie sekta ya kilimo kidogo. Kuelekea msimu wa kilimo wa mwaka 2019 2020, hali ya upatikanaji wa chakula nchini imeendelea kuimarika kutokana na uzalishaji mzuri wa mazao ya chakula kwa msimu wa mwaka 2018 19. Kwa msimu wa kilimo mwaka 2018 19, uzalishaji ulifikia tani milioni 16.41 ikilinganishwa na mahitaji ya tani milioni 13.84. Uzalishaji huo umeiwezesha nchi kujitosheleza kwenye mahitaji yake ya chakula kwa asilimia 119. Mheshimiwa Spika, pamoja na uzalishaji huo mzuri, kumekuweko na mahitaji makubwa ya nafaka katika baadhi ya maeneo kutokana na hali ya mvua kutokuwa mzuri na hivyo kuwepo kwa dalili za bei za bidhaa kupanda bei kwenye maeneo hayo. Serikali imetoa maelekezo kwa Wakala wa Hifadhi ya Chakula ya Taifa kuhakikisha kwamba inasambaza nafaka kwenye maeneo hayo yenye upungufu ili kukabiliana na changamoto ya kupanda kwa bei. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwahimiza wakulima kutumia vizuri mvua za vuli zinazoendelea kunyesha kwenye maeneo kadhaa hapa nchini kwa kupanda mazao yanayostahimili ukame na ekolojia ya maeneo husika.
Aidha, tukumbuke pia kujiwekea akiba ya chakula cha kutosha kwa ajili ya matumizi ya kaya kwa msimu unaofuata baada ya mavuno, badala ya kuuza chakula chote kwa wafanyabiashara. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuhamasisha matumizi ya pembejeo bora za kilimo ili kupata matokeo chanya kwa wakulima kuvuna mazao mengi. Makisio ya mahitaji ya mbolea kwa msimu wa kilimo 2019-20 mpaka 20 ni tani 586,604,000. Hadi kufikia tarehe 31 Oktoba mwaka huu wa 2019, upatikanaji wake umefikia tani 328,709, ambapo tayari tani 136,457 zimenunuliwa na wakulima kote nchini. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbolea kwa wakati na bei nafuu, serikali imetoa bei elekezi kwa mbolea aina ya DAP na urea ambazo zipo katika mfumo wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja. Hivyo nitumie fursa hii kuzikumbusha mamlaka husika kuhakikisha kwamba bei elekezi zinafahamika kwa wakulima wote katika maeneo yote na wauzaji wanauza kwa kuzingatia bei hizo kama ilivyoelekezwa na serikali. Mheshimiwa Spika, licha ya kuongezeka kwa uzalishaji wa mazao mbalimbali nchini, kumekuwepo na changamoto kadhaa za upatikanaji wa masoko ya uhakika kwa baadhi ya mazao ikiwemo mazao ya pamba, korosho na tumbaku. Changamoto hizi zinachangiwa kwa kiasi kikubwa na mabadiliko ya mwenendo wa bei katika soko la dunia pamoja na uwezo mdogo wa kuchakata mazao haya hapa ndani ya nchi. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na changamoto hizo, serikali imeimarisha mifumo ya masoko ya mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi, kuongeza tija na kupunguza gharama za uzalishaji na kuimarisha viwanda vya ndani hususan na kuchakata mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Hatua hizi zitasaidia sana kuongeza thamani ya mazao na hivyo kuimarisha bei. Kwa sasa tunaendelea na msimu wa mauzo wa zao la korosho baada ya mazao ya pamba na kahawa kumaliza msimu wake wa mauzo. Minada ya korosho inaendelea vizuri. Viongozi wa mikoa na wilaya wasimamie malipo kwa wakulima na kuhakikisha kwamba wakulima wanalipwa kwa wakati, na hasa kama tulivyoweka utaratibu wa kulipa ndani ya siku 7 baada ya siku 4 za mfanyabiashara kwa kukamilisha malipo yake. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha kuwa kilimo kinakuwa endelevu, chenye tija na kumnufaisha mkulima, serikali inafanya mageuzi makubwa ya kikodi, ushuru pamoja na tozo mbalimbali. Kati ya mwaka 2016 na mwaka 2019, jumla ya tozo za ada na ada 105 kati ya 146 zilizokuwa zinatozwa na bodi za mazao mbalimbali na taasisi mbalimbali tumezifutilia mbali. Mheshimiwa Spika, wakati nikielekea kuhitimisha hotuba yangu hii, kuna masuala ambayo ningependa kuyasisitiza na kuyatolea maelekezo mahususi kama ifuatavyo. Moja, mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa na mwongozo wa kuandaa mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2020-2021. Mheshimiwa Spika, napenda tu kusisitiza kuwa maafisa masuhuli wazingatie maeneo ya kipaumbele yaliyoainishwa katika mapendekezo ya mpango wa maendeleo na kuhakikisha kamati za mipango ya bajeti katika mafungu yao zinatekeleza majukumu yake ipasavyo. Serikali nayo kwa upande wake itaandaa mipango ya kisekta, kitaasisi na kimaeneo ambayo utekelezaji wake pia utachochea ujenzi wa uchumi wa viwanda, mageuzi ya uchumi na maendeleo ya watu. Mheshimiwa Spika, katika udhibiti wa matumizi yanaendelea kuwasisitiza maafisa masuhuli kuhakikisha kwamba wanatumia mfumo wa kielektroniki wa manunuzi wa umma, yaani Tanzania National Electronic Procurement System. Hivyo kila taasisi nunuzi ihakikishe inatumia mfumo huo kabla ya tarehe 31 Disemba 2019. La pili, nataka kusisitiza suala la uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, tarehe 22 Novemba nchi yetu itaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Katika uchaguzi huo wapiga kura wapatao milioni 19,681,259 walijiandikisha na idadi hiyo ni sawa na asilimia 86 ya lengo la kuandikisha wapiga kura milioni 22,916,412. Mheshimiwa Spika, serikali inawapongeza sana wananchi wote waliojitokeza kujiandikisha katika daftari la orodha ya wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi huo. Aidha, nitumie nafasi hii kuwahamasisha wapiga kura waliojiandikisha kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura tarehe 24 Novemba 2019 ili kuchagua viongozi watakaoshirikiana nao katika kujiletea maendeleo kwenye maeneo yao.
Eneo la tatu ni maandalizi ya msimu wa kilimo. Mheshimiwa Spika, niendelee tena kuwahamasisha, kuwahimiza viongozi na watendaji wote wanaosimamia jukumu la usambazaji wa pembejeo kuhakikisha zinawafikia wakulima kwa wakati. Aidha, naendelea kusisitiza kwa wadau wote wa mikoa na wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, maafisa kilimo na maafisa ugani kuhamasisha wakulima kutumia zana za kisasa, teknolojia na pembejeo kwa lengo la kuongeza tija ya uzalishaji wa mazao wanayoyalima. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie swala la michezo. Naomba niwakumbushe Watanzania mafanikio kadhaa tunayoendelea nayo kuyapata katika fani ya michezo. Hivi karibuni siku ya tarehe 29 Novemba mwaka huu 2019, bondia wetu Hassan Mwakinyo atapanda ulingoni kupambana na bondia Arnel Tinampay kutoka Ufilipino. Watanzania tuendelee kumwombea bondia wetu amtungue mpinzani wake kwa knockout na iwe kwenye raundi ya kwanza. Mheshimiwa Spika, katika medali za soka naomba nitoe pongezi zangu za dhati kwa timu ya taifa, Taifa Star, kwa kufuzu kucheza michuano ya CHAN itakayofanyika mwakani nchini Kamerun. Lakini vile vile nawapongeza vijana wetu wa umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys kwa kutoa kombe la mashindano ya shirikisho la mpira wa miguu kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati, CECAFA. Mheshimiwa Spika, naitakia pia timu yetu ya taifa, Taifa Star, kwenye mchezo wake wa jioni ya leo dhidi ya Equatorial Guinea kwa ajili ya kufuzu michuano ya AFCON kwa mwaka 2020-2021. Pia naitakia kila laheri timu ya soka ya wanawake Kilimanjaro Queens inayojiandaa kushiriki mashindano ya CECAFA kwa wanawake atakayotarajiwa kuanza tarehe 16 hadi 25 mwezi huu wa Novemba jijini Dar es Salaam. Lakini pia tusisahau timu yetu ya bunge, timu zetu za bunge zitashiriki kwenye michezo ya mabunge ya Afrika Mashariki mwaka huu yatakayofanyika nchini Uganda, iweze kupata mafanikio makubwa na warudi na makombe ya nafasi ya kwanza na medali za shaba ili bunge letu liweze kuingia kwenye medani za michezo kama kawaida yetu. Mheshimiwa Spika, rai yangu kwa wanasoka na wapenzi wa michezo nchini, tujitokeze kwa wingi leo kuziunga mkono timu zetu za taifa, tukianza na Taifa Star kwenye mchezo wake wa leo jioni. Hali kadhalika niendelee kuwapongeza wanamichezo wetu wote kwa kulitangaza vema taifa letu. Vile vile niwapongeze wanamichezo wetu wa bunge kwa kuanza mazoezi na kambi itaanza muda mfupi ujao. Ongezeni jitihada ili tuweze kushinda michezo yetu kwenye mashindano ya mabunge Afrika Mashariki yatakayofanyika nchini Uganda. Mheshimiwa Spika, msimu huu vilabu vyetu vilivyokuwa vinatuwakilisha kwenye mashindano ya vilabu vya klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika havikufanya vizuri. Young African, timu ya wananchi ambayo ndio wawakilishi pekee walikuwa wamesalia katika michuano hiyo, nayo pia iliondolewa na klabu bingwa ya Pyramid ya Misri kwa jumla mabao 5-1.
Waheshimiwa wabunge, tusikilizane. Unajua hapa hatujamsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tusikilizane. Maana kina wabunge mnapiga piga kelele, kina Mwigulu Nchemba, Mkuchika, hamsikilizi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hebu tuwekee vizuri hili jambo.
Mheshimiwa Spika, naomba nirudie tena. Young African, timu ya wananchi ambayo ndio pekee walikuwa ndio wawakilishi pekee waliokuwa wamesalia katika michuano hiyo, nayo pia imeondolewa na klabu ya Pyramid ya Misri. Imeondolewa kwa ujumla ya mabao 5-1. Nitumie fursa hii kuviasa vilabu vyetu kuacha kutafuta visingizio vya kutofanya vizuri, ikiwemo na kuwafukuza walimu wake. Badala yake vijipange vizuri na kujifunza kutokana na kutofanya vizuri. Mheshimiwa Spika, napenda pia nitumie nafasi hii sana kuipongeza kwa dhati uongozi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa usimamizi mzuri na mafanikio kadhaa yaliyojitokeza kwa timu za taifa, na nitoe rai kwa shirikisho hilo liimarishe miundombinu na mikakati ya kukuza vipaji hususani ya vijana katika tasnia ya soka.
Nitumie nafasi hii kumpongeza sana kijana wetu Mbwana Samatta kwa kuiwakilisha nchi yetu vizuri kabisa kwa kuonyesha uwezo wake wa kufunga magoli katika michuano mbalimbali huko kwenye vilabu vya Ulaya. Jambo hili kwetu wa Tanzania ni jambo lenye heshima na lazima tumwenzi kijana wetu Mbwana Samatta. Mwisho, nihitimishe hotuba yangu kwa kumshukuru Katibu wa Bunge na watendaji wa ofisi ya Bunge kwa kazi kubwa ya kuratibu vikao vya mkutano huu. Niwashukuru pia watendaji wa serikali kwa kufanikisha shughuli zilizopangwa na bunge lako tukufu, tena kwa weledi na ufanisi mkubwa. Kipekee kabisa niwashukuru wanahabari wote kwa kufikisha habari kuhusu mkutano huu wa wananchi kwa wananchi wetu. Nivishukuru pia vyombo vya ulinzi na usalama kwa huduma wanazozitoa kwa washiriki wa bunge hili, pia bila kuwasahau madereva wetu waliotuhudumia wakati wote tukiwa hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, niwatakie safari njema waheshimiwa wabunge wenzangu mnaporejea majumbani kwetu. Aidha, kwa kuwa mkutano huu ndio wa mwisho wa mwaka 2019, napenda kutumia nafasi hii kuwatakia waheshimiwa wabunge na Watanzania wote kwa ujumla heri ya sikukuu ya Noeli na mwaka mpya wa 2020. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu liahirishwe hadi tarehe 28 Januari 2020 siku ya Jumanne saa 3 kamili asubuhi litakapokutana Jumanne saa 3 kamili asubuhi litakapokutana tena katika ukumbi huu jijini Dodoma. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.